Na kurudisha nyuma kidogo, enzi za Kikosi Kazi.
Yes.
Kuna stories nyingi sana ambazo zilikuwa zinaibuka kuhusiana na Kikosi Kazi na nini, lakini kwa sababu leo Mawenge uko hapa, nataka kwanza tusanue kitu kimoja, ni kwamba ni kweli Tamaduni Music ndio chanzo cha Kikosi Kazi kuwepo?
Ndiyo. Yes.
Okay.
Ni kweli kwa sababu Tamaduni Music ilikuwa ina influence kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa rap.
How was it?
Vijana wengi, yani mimi naweza kusema kwamba katika historia ya rap Tanzania, Tamaduni Music iliweza kuinfluence watu kupenda rap kuliko vikundi vingine vyovyote vilivyowahi kutokea, ama kuliko movement zote za hip hop zilizowahi kutokea.
Okay.
Tamaduni Music imeinfluence kwa kiasi kikubwa. Mimi nakumbuka ilifikia wakati, kwa sababu kipindi tunaanza ndio mitandao inaanza kuchanua. Mitandaoni kila mtu alikuwa anajiita nani mtamaduni. Yaani mtu kama alikuwa anaitwa ni Frank Michael anajiita Frank Mtamaduni kwa sababu tu tamaduni imemuinfluence. Vijana wanao rap wakawa wana rap kwa namna ambazo tamaduni tulikuwa tuna rap. Tushaelewa kiasi kwamba akienda sehemu akichana, kwa mtu anayefuatilia ambaye yupo kwenye huo ulimwengu wa rap anasema mbona unachana kama watu wa tamaduni?
Okay.
Tamaduni tulikuja na identity, yani ilitawala kwa kiasi kikubwa.
Okay.
So tulienda tuka collapse kwa muda fulani. Tukawa tumesitisha kufanya vilinge, tulikuwa tunafanya kila Jumamosi, tukawa tumesitisha kufanya kazi za pamoja kama Tamaduni Music, vitu vingi vikasimama. Kila mtu akawa anafanya vitu kwa namna yake. So tukakaa kwa muda mrefu bila huo ukaribu na huo umoja, ndipo ambapo baadhi yetu akiwemo Azma, umeona, akiwemo Mansuli, wakasema jamani, kuna haja ya kutengeneza tena kitu ambacho tulikuwa tunakifanya kama Tamaduni Music. Hata kama watu watakuwa busy na mambo yao, lakini tujipate baadhi ya watu ambao idadi yake inaweza kuendelea kutii ile ama kukidhi ile kiu watu walioimisi ya Tamaduni Music. Kwa hiyo katika kutafutana tafutana bahati mbaya ilitukuta mimi na Nikki tupo kwenye shida.
Kwa nini? Okay. Shida gani?
Mimi na Nikki hapo wakati tuliingia kwenye mtafaruku fulani hivi ambao ulipelekea kuwa wapinzani, ambao tumetoka kwenye familia moja Tamaduni Music, ulipelekea kuwa wapinzani, tena wapinzani kweli, maana ilileta mvutano.
Yeah.
Umeona? Tulipishana kidogo. Kwa hiyo kwa wakati ule watu ndio wapo kuweka nguvu ya kuturudisha kama watu wa tamaduni kuja na kitu kipya. Bado hujajua kama ni Kikosi Kazi itaitwa au nini. Lakini mimi na Nikki tuko mbali mbali na wote wanatuhitaji. Yaani P tunamhitaji, Nikki tunamhitaji. So ilichukua kidogo muda kuliweka jambo sawa.
Ni nani ambaye alifanikiwa kuwaweka sawa? Mansuli ambaye ana Okay.
Wote hawa hawakuhusika. Aliyehusika ni brother mmoja anaitwa Moze Mfalanyombo.
Okay.
Tunamheshimu kwa sababu ni brother. Hayuko Kikosi Kazi, hakuwa Tamaduni Music, lakini ni brother ambaye kwenye hip hop humu yupo sana na mambo mengi anafanya. Kwa Mfalanyombo alinipigia mimi simu. Akaniambia hii kitu ni serious. Nikamwambia hey bro, ni serious kwa sababu mimi sijaona namna yote ambayo mwenzangu ameifanya isiwe serious. Kwa sababu kwake naona iko serious na mimi pia nitaifanya serious. Kwa akanikaushia hapo. Mambo yalivyoenda akanipigia simu akasema sasa imetosha. Sawa, ilipofikia hapa panatosha. Naomba yaishie hapa. Na kwa sababu tunamheshimu huyo bro, mimi nikamwambia bro, mimi nimemalizia hapo. Kweli? Kwa akamcheki na Nikki, akamwambia Nikki, mambo yaishe hapa. Sawa, Nikki na akamwambia sawa bro. Kwa akasema bwana, naomba tukutane sehemu fulani. Akaniita mimi mitaa ya Mabibo hivi. Mimi nikaenda zangu pale. Kwa wakati nafika nakaribia, nakuta wana kibao akiwemo na Nikki pia.
Okay.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tangu kutokea hilo jambo ndio mimi nakutana na Nikki pale. Lakini tulivyo salimiana, tulivyokutana, yani tulivyopokeana ni kama hakuwahi kuwa na tatizo. Ina maana kwamba yeye alipoambiwa iwe mwisho na mimi nilipoambiwa iwe mwisho, ni kweli ilikuwa mwisho. Kwa hiyo tulipokutana ni watu ambao yale tulishayaacha pale tulipoambiwa.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi wenu?
Tulipishana kwa sababu kuna wimbo Nikki alitoa na akaweka lines ambazo zilini attack mimi. Lakini baadaye yeye ndo alikuja kugundua kwamba kumbe alifanya kimakosa.
Okay.
Yaani alikuwa anataka kumuattack mtu mwingine, sio mimi. Lakini kwa bahati mbaya hiyo point ambayo ilikuwa imeongelewa mimi ndo ilikuwa inanihusu, sio huyo mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki walipopokea, walipokea kwa kuniattack kwa sababu mimi ndio ile point niliifanya.
Okay.
Mimi ndio ambaye yale maneno yalinihusu. Japo yeye kumbe hakuwa na target kwangu.
Okay.
Kwa hiyo watu sasa, unajua influence ya mashabiki.
Wewe umechanwa, wewe unajua zile.
Na ukajaa.
Lazima ujae kwa sababu wewe si unafanya kazi kwa ajili ya mashabiki.
Eh.
Mashabiki zako wamekuwa disappointed kwamba mwanetu amechanwa afu hata tetei crown na vitu kama hivyo.
Okay. Umenyamaza.
Kwa hiyo unataka kufanya kuambia mashabiki zangu kwamba jamani, naweza kutetea hii sehemu, na kweli nilifanya hivyo.
Mhm.
Kwa hiyo baadaye, baada ya kila kitu kuisha, ndo Nikki akaniambia, wewe unajua mimi target yangu haikuwa kwako, ilikuwa kwa mtu fulani, ilikuwa hivi. Nikamwambia, ah, sasa yule mbona hakufanya hivyo hivyo nilifanya.
Nilifanya.
Kwa hiyo ulikusanya details vibaya.
Okay.
Ushaelewa, ulikusanya details vibaya, ndio maana mambo yaliangukia kwangu.
Okay.
So far so good, tuko sawa, ndugu yangu, familia yangu, we are doing good.
Lakini
Japo kuna wakati yananiumiza kwa sababu yanaweza kuletwa na watu wengine katikati ya amani yetu.
okay.
Yaani mimi naweza nikawa tu mtandaoni napita nikakuta mtu ameongelea jambo ambalo linahusiana na kile ambacho nilimfanyia Nikki. Kwa hiyo kuna time kikitokea kama hivyo huwa si support, lakini pia sipendi kuviona kwa sababu najua tu ni mambo ambayo yalishapitaga.
Okay.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.